Sana kwa kunipa nafasi ya kuwasalimia wananchi wa jiji la Mwanza na jimbo la Nyamagana na majirani walioko hapa. Nami nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo mimi binafsi nafahamu na wananchi wenzangu tumeelemewa na furaha kwa sababu ya ujio wako Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ni wazi ya kwamba miradi mingi inajengwa na miradi mingi inatekelezwa, lakini katika mradi huu Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambao ni mradi wa kihistoria kwenye jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza, takriban miaka 42 iliyopita, watu wa Mwanza leo ndio wanakuja kushuhudia chanzo kingine kikubwa cha maji katika jiji hili la Mwanza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, chanzo hiki cha maji kilikuwa kiko kwenye hatua za mikataba, na baada ya yeye kuingia kwa kasi ya ajabu, leo tunakaribia mwaka mmoja. Hakika mama huyu anastahili pongezi, sifa na shukrani nyingi sana. Watu wa Mwanza tuliokaa kwenye matenki haya, natamani kuona makofi mengi, shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Mheshimiwa Makamu wa Rais, kukamilika kwa chanzo hiki cha maji kitakuwa ni mkombozi mkubwa kwa wakazi wa jiji la Mwanza. Maeneo mengi ulivyoona jana kule Ilemela, ndivyo hivyo hivyo ukipita maeneo yote ya jiji la Mwanza, bila kuyataja kwa kuokoa muda, lakini nikuhakikishie hapa mama kaupiga mwingi mpaka unapitiliza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nisiwe mchoyo wa fadhila, nisipomshukuru waziri wa maji na katibu wake, lakini nisipowashukuru hawa watendaji wa wizara na idara ya maji hapa jijini Mwanza MWAUWASA. Nafahamu changamoto ni kubwa na mambo ni mengi, lakini hakika wanajitahidi kwa kiwango chao kuhakikisha watu wa Mwanza pamoja na uchache wa maji tulionayo wanafanya kazi yao kwa bidii kuhakikisha wananchi wanapata maji. Na imani yetu baada ya chanzo hiki kukamilika tutakuwa tumepona, na tena tumepona sana, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimepewa dakika 2 peke yake, naomba nizitumie vizuri ili kukuambia angalau mambo mengine machache ambayo kwa hakika Mheshimiwa Rais ametutendea mema sana kwenye jiji la Mwanza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, toka jana tunazungumza, lakini ni vyema pia ukafahamu ya kwamba katika kipindi hiki kifupi tunao mradi mkubwa wa soko na stendi ambavyo vinajengwa hapa Nyamagana, na vyanzo hivi vitakuwa ni vyanzo vikubwa vya mapato vitakavyosaidia wananchi wa jiji la Mwanza kupitia halmashauri yao inayosimamiwa na madiwani makini kupeleka na kusukuma miradi mingi ya kimaendeleo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati Rais Samia anaingia madarakani, nimesema jana, kwenye mradi wa soko tulikuwa chini ya 11%. Leo tuko zaidi ya 76% zikiwa zimeshalipwa zaidi ya shilingi bilioni 15 fedha za Kitanzania. Lakini kwenye mradi wa stendi tulikuwa zaidi ya 15%, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Leo tuko 98%, zaidi ya bilioni 13 zimeshalipwa kati ya bilioni 15 zitakazojenga stendi hii. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kusukuma fedha hizi. Lakini tulipopata fedha za Uviko, Mheshimiwa Makamu wa Rais, zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 kwenye elimu ya sekondari, sisi tuliamua kujitofautisha kidogo, kwa sababu mjini ardhi ni changamoto. Tukakubaliana kupitia baraza la madiwani, tukaanza ujenzi wa shule za magorofa. Tumejenga shule za sekondari 13 zenye viwango vya ghorofa zitakazojumlisha madarasa zaidi ya 260, na halmashauri ya jiji la Mwanza ikaongeza zaidi ya bilioni 2.4. Haya ni mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya elimu ambayo yanachangiwa kwa zaidi ya 100% na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunayo mambo mengi sana, lakini kwenye sekta ya miundombinu ya barabara tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa kipindi kifupi tumejenga zaidi ya kilomita 5.7 za lami. Fedha zaidi ya bilioni 4 tulizozipokea zimefanya kazi hii kwa ustadi mkubwa, na tunaendelea hivyo. Jana Mheshimiwa Bashungwa amesema hii ndiyo Nyamagana itakayofaidika na fedha ya TACTIC zaidi ya bilioni 36 kwa kujengwa barabara ya kutoka Buhongwa kwenda Igoma kupitia Rwanima na Sawa kwa kiwango cha lami, lakini soko la Mkuyuni na barabara pamoja na mto wa Milongo, ambao hakika vyote hivi kwa pamoja vitafaidisha jiji hili na kutuongezea mapato na huduma zitakwenda kwa wingi sana kwa wananchi. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Makamu wa Rais kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anatuongoza na kutusimamia vizuri, lakini na DC mchapakazi sana mamangu Amina Makilagi, halali anahangaika na wananchi wa Nyamagana na madiwani wote na viongozi wote walioko Nyamagana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana. Nilivyosema jana, sisi ukipata kisemeo na wananchi wamejaa hivi unatamani kuomba kura na muda hujafika, lakini hakika nafikiri wamenielewa nasema nini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana.
Mpango oye! Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Juma Aweso, Waziri wa Maji, Mheshimiwa Adam Malima, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Katibu Mkuu Injinia Sanga, waheshimiwa mawaziri wote mliopo, waheshimiwa wabunge nyote mliopo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Kamati ya Kilimo, Mifugo na Maji kwa kuungana pamoja na wewe katika hafla hii ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa maji wa Butimba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati kwa pamoja tunasema kazi iendelee. Kamati kwa pamoja tunasema kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja nami nimefuatana na Mheshimiwa Justina Lalii, Mheshimiwa Mohamed Selemani wakiwa wajumbe wa kamati hii ya Kilimo, Mifugo na Maji. Naomba msimame tena mpunge mkono. Pia tumefuatana na katibu wetu Chacha ambaye ni katibu wetu wa kamati, ulipopunga mkono na wewe wakuone. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii pia kukupa pongezi nyingi sana kwa kazi unazozifanya ambazo naamini unasaidiwa pamoja na mama. Mama nakutambua kwa kuwepo. Asante sana kwa kumtunza baba, na hasa kwa manufaa ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Asante sana Dr. Mipango kwa kazi unazozifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunasema na tunatoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya hasa kwenye sekta ya hii ya maji. Tunasema asante sana mama kwa kazi sana unayowafanyia Watanzania kwenye sekta hii ya maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wote tunajua kuwa maji ni muhimu kwa afya na hasa kwa mahitaji ya binadamu kwa 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, maji katika jiji la Mwanza niliambiwa ilikuwa ni tatizo kubwa sana, lakini kutokana na mradi huu ambao umeweka wewe jiwe la msingi, naamini kuwa maji yataweza kuwafikia wananchi wengi wa jiji la Mwanza mara huu mradi utakapokamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru sana serikali yetu ya Tanzania awamu ya sita, viongozi wote na hasa pia na wizara yetu ya maji chini ya Mheshimiwa Juma Aweso, kwa kazi nzuri anayoifanya kwa wizara hii pamoja na katibu wake Injinia Sanga na wote watumishi wote wa Wizara ya Maji. Tunasema kweli miradi mingi imefunguliwa hapa Tanzania na bado inaendelea kufunguliwa, na tunaamini kuwa hata tatizo la maji hapa kwenye jiji la Mwanza hapo mbeleni litakwisha. Mheshimiwa Makamu Rais Dr. Philip Mpango, kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji inasema asante sana. Tunaomba tushirikiane kwa pamoja. Kwa kushirikiana pamoja na Wizara ya Maji tutaendelea kuisimamia na kuishauri kusudi wananchi na hasa Watanzania na wanawake wanaopata shida ya maji waache kupata tatizo ya maji, wananchi wote waweze kupata maji safi na salama kwa 100% hapo mbeleni. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kuwa tunashukuru sana na nirudie kusema asante sana na Mwenyezi Mungu.